Niko na Fid Q. Fid Q tumezungumza vitu vingi sana. Ukimwangalia Fid Q wa miaka miwili mitatu iliyopita na ukamwangalia yule Fid Q wa mwaka huu hapa, yani ni kama anazidi kuwa mdogo. Kwenye game kitambo kashafanya vitu vingi, lakini still unaweza ukamweka na new generation, new blood pale, ukajiuliza hivi bado azeeki huyu mzee? Hivi Fid, if you don't mind, una miaka mingapi mzee?
Mimi saizi bana na nimekamilisha miaka 43.
Wow.
Yes. 43 na nahisi ni mwenye bahati sana. I've been through a lot. Been through a lot. And every time nakuwa nimeongeza mwaka mmoja wao huwa nasimama nasali na kushukuru Mungu kwa zawadi ya maisha mengine, kwa sababu kwa nilikotoka na nilokuwa nao na marafiki wengi sana wameishia njiani, na marafiki wengi sana walipotea katika matumizi kama madawa ya kulevya. Wengine walijikuta wamepata magonjwa mbalimbali yaliyowapelekea hatupo nao leo na kama hivyo. Kwa hiyo na ninawaona kwa namna ambavyo tulikuwa tumeshibana na namna ambavyo tulikuwa tunaishi, pengine na mimi ningeweza kuwa katika hilo kundi. Kwa hiyo kutokuwemo humo ni bahati, sio swala la kupendelewa sana. Swala la kupendelewa kwa sababu na mimi nishawahi kuwa kijana kama wao, ni kila kitu. Kwa hiyo huwa mara nyingi huwa nafikiria kwamba Mwenyezi Mungu bado hajamalizana na mimi, na ndio maana anaendelea kunibless kwa miaka mingine na afya na nini, kwa sababu hiyo najiona ni mwenye bahati, naona napewa vitu vingi ambavyo sistahiki, lakini yeye ndo kaamua na yeye ndo mweza wa vyote. Mimi ni nani kusema hapana, sio mimi. Yes.
Okay. Kwenye hiyo miaka 43 ambayo umeitimiza sasa hivi, ni ukiachana na hichi ambacho umeshukuru Mwenyezi Mungu, ni nini ambacho umejifunza kwenye maisha?
Yeah. Nilichojifunza kwenye maisha mara nyingi ni, na hii ni swala ambalo taliongea ili liende kuwasaidia wengine. Mara zote kuwa wewe. Mara zote kuwa wewe. Nimeona watu wengi wakiumia kwa kujaribu kuwa watu wengine. Nimeona watu wengi wakiumia kwa kujaribu kugeza vitu vya watu wengine kama wanavyotaka kufanya. Umenielewa vizuri, hususan watu kwenye tasnia. Unakuta na yeye labda anataka kuwa kama mtu fulani au anajilinganisha na vitu kama hivyo. Hamna kitu kibaya au sumu kama kuwa wewe unajilinganisha. Wewe una level zako ambazo unazijua. Sawa eh? Sasa siku zote wewe pambana na level zako. Kama mimi saizi niko hapa, nataka kuwa hapa. That's it. Na hiyo ndio definition sahihi ya neno mafanikio. Yes, mafanikio huwezi kuyajudge kama na mimi nataka niwe namiliki majumba mtaa mzima, hapana. Angalau ulipotoka na hatua ulizopiga. Zile hatua ulizopiga, then anza kucount your blessings, itakusaidia kujua tafsiri sahihi ya mafanikio. Otherwise utaendelea kuwa mwingi wa mateso kwamba unakuwa greedy, greedy, unataka, unataka, unataka tu, unataka tu. Huwezi kutaka tu, vitu vina mwisho na kuna muda mtu ukikaa, watu wanasema kwamba in short measures life may perfect. Kwa hesabu fulani chache, maisha yanaweza kuwa yako sahihi. Unaweza kuwa unatafuta sana kumbe tayari uko sahihi. Kwa mfano, mimi sikuwahi kujua kama niko sorted mpaka siku ambayo nilikuja kupata mtoto wa kwanza na kujikuta nasafiri naenda nje, alafu nanunua zawadi ya mtoto. Mimi sijinunulia hata socks. Alafu niko comfortable kabisa. Na nimeingia katika duka boli na makali na nilikuwa nahitaji kama msanii uende ukabol na kwa kina mla nini shavaa hivyo sana. Hizi za mtoto nzuri, huyu mwanangu hawezi kupata kokote, hizi zitampendeza. Nachukua hizo namletea. That's when nikagundua kwamba kumbe mimi sina matatizo. Nishamaliza.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ni vitu vidogo sana. Kama ambavyo nimesema, in small measure life may perfect be.
Yeah.
Yeah.
Na maisha ya muziki kwa muda wote ambao umekuwa kwenye muziki yamekufundisha nini?
Maisha ya mziki yamenifundisha kuwa mimi. Niwe mimi siku zote, stay true to myself. Nijitambue mimi ni nani na nini ambacho nafanya, kwa sababu when it comes to art I feel like I'm my own competition. That's like, I'm just competing na mimi mwenyewe. Umeelewa vizuri kama ambavyo nimesema, na ndio maana siku hizi hata aina miziki ambayo naitoa ni kama natoa miziki ambayo ni kama nafanya experiment. Ukienda kusikiza albamu yangu mpya ya Kitaa Rejects, kuna ngoma ambazo nimefanya kama trap, kama nini, hizo zote ni experiment. Umeelewa vizuri, kwa sababu huwa ninawaambia watu ambao mara nyingi wanakuwa nao kwamba bana mimi I'm capable of so many styles and stuffs like that. Niko versatile when it comes to mambo ya kurap na nini, naweza kufanya style yoyote. Ni sasa kwenda kuambia watu unaweza na kufanya, these are two different things. Kuweza is one thing, kufanya ni kitu kingine. Kwa hiyo nimechagua kuwa mfanyaji. Kwa hiyo sometimes huwa nakuwa nakuta na experiment vitu mbalimbali. Unaweza kukuta katika stock yangu ukinisearch labda kuna mdundo wa singeli nimenatia. Hizi ni experiment, sio kama labda nafanya kwa sababu nasikia eti singeli ndio nafanya vizuri hivi sasa. No. Nafanya kwa sababu nataka ku experiment kwamba mbona nahisi kama naweza kupiga flow kali humu ndani, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mtu wa hip hop. Chochote ili mradi nimerap bado naamini ndiko kwenye misingi. Yes. Ili mradi nimerap.
Kwenye beat yoyote.
Yes, kwa sababu sio uwezo ambao kila mtu anao. Yes. And that's fact. Kama unaweza kunata katika mdundo wowote na ukarap, sio uwezo ambao kila mtu anao. Yes. Wao tunakutana labda tu na watu ambao ni critics, kanata katika mdundo, mwambie jaribu, hawezi. Asikia anatua wapi? Na wengine wanajua kutua wapi kwa kusikiza watu wengine wametua wapi. Unaelewa iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Na your best memories ya muda wote kwenye muziki ni ipi?
Well, swali zuri sana. Nikupongeze kwa hilo. Kwa sababu sijawahi kuulizwa kokote. Na moments nyingi ambazo ni classic, naweza nikaziita hivyo, ambazo zina deserve kuwa katika jumba la kihistoria. Lakini nina moja ambayo ilikuja na changamoto na nikafanikiwa.
Okay.
Nafikiri ndio hiyo huwaga na rank number 1. Miaka kadhaa iliyopita nilijikuta nipo kwenye tamasha moja inaitwa Cultural Flying Carpet. Busati la kitamaduni lipepealo, Cultural Flying Carpet. Sawa, eh? Ilikuwa inaandaliwa na serikali ya Denmark, Sweden, Norway na Finland kwa ushirikiano na chuo cha sanaa Bagamoyo. Kwa hiyo wakaleta wanafunzi kutoka hizo nchi nilizokutajia za Ulaya waje washirikiane na wanafunzi wetu wa TASUBA. Hawa wanafunzi kutoka huko watakiwa waje huku wapige miziki ambayo hawajawahi kuisikia na wafanye kazi na wasanii ambao hawajawahi kuwaona ili waweze kugraduate. Kwa hiyo katika kutafuta wasanii sahihi wa kufanya nao hizo shughuli, jina langu likawa limepatikana hapo. Sawa eh? Jina lilivyokuwa limepatikana, tukaenda tukafanya mazoezi na hawa wanafunzi. Show ya kwanza ikawa ni ya wazi pale Mnazi Mmoja. Zamani show zilikuwa zinafanyika Mnazi Mmoja pale. Panajaa, unakuta kuna watu kama 20,000 wamekuja hayo kuangalia, yes. Oh. Wanafunzi siku moja kabla ya show waliniuliza, bana, tunafanya sahihi? Nikamwambia masikio yangu yanasikia mnachofanya ni sahihi, lakini miziki ambayo mmechagua kuifanya ni miziki ambayo nchi hii inafahamu. Kwa hiyo mkiipiga, mkiona wananchi wanashangilia, jueni mmefanya sahihi. Waamuzi ni wananchi watakaohudhuria. Kwa hiyo hawakunielewa nimemaanisha nini kwenye hilo mpaka ilipofika muda wa show, wakaanza na kibao changu moja kinaitwa fidq.com. Tano zote utawasikia Fid Q bado zao. Na huniambia I love you, nimekujaribisha hicho kwa sababu nakujua ni Gen Z unavyokaa ukijua hicho. Unanielewa eh? Jamaa akaanza kupiga ile, walipoanza kupiga ile wakashangaa tu wanashangilia. Mimi niko backstage. Nikamwambia tena tena nitakuwa niko backstage, sitakuwa stage kianza. Kwa hiyo jipangeni. Niko backstage na waangalia hivyo, wananiona wenyewe, watu wanioni. Wakapiga hiyo. Kupiga wakashangaa tu wanashangilia kama wawili wakanitazama hapo emotional kwamba you actually said it. Kwamba tukipatia tutaona watu. Sasa comment hizi za kawaida tu ndogo ndogo kwamba mkipatia mtaona watu wanashangilia, ndio ikapelekea wanafunzi nikawa mimi ndio msanii wao favorite, kiasi cha wao kuomba serikali yao iende na mimi Mozambiki kwenye Cultural Flying Carpet.
Wow.